Nakusikiliza ndugu mteja.
Tena nimekuja nina shida. Unajua na shida? Na shida zimenifika mpaka hapa. Mganga, mimi shida yangu kubwa natafuta sponsor kuniweka ndani. Sehemu zote za starehe nimepita mganga, natafuta huyo sponsor sijampata. Kitambaa cheupe nimeenda, kumalija nimeenda, TNT nimeenda. Unavyoniona hapa, nguo fupi, vile vinguo vifupi nimevaa, suruali nimevaa, vijola hivi nimevaa. Ila huyo sponsor tu kuniweka ndani ndio nilomkosa. Mashoga zangu wote wana masponsa. Kasoro mimi tu. Sasa nimekuja nikaona suluhisho lipo kwako mganga. Nimekuja unisaidie niweze kupata hiyo sponsor.
Kwanza hebu unapoeleza shida zako mbalimbali za ukosefu au upungufu wa wanaume wa kukuoa, toa mkono, usinishike, usiniguse. Don't touch my shoes. Unaharibu mizimu, unaitia najisi. Haya mizimu jogoo akiruka mtungi. Patakuwa pakaliki hapa kilingeni.
Nimeshampata.
Unanielewa? Kweli umehangaika. Yaani wenzako wanatafuta ndoa, wewe ndoa mpaka umechimba na kuzichimbua.
Yaani zingekuwa zinasikia huku ingekuja sasa hivi ningekuwa nishatulia kwa sponsor.
Kwa hiyo nataka hapa kwenye ramli mimi niangalie mwanaume wa aina gani ambaye anakuja kukuoa wewe. Unapenda mwanaume wa aina gani? Tumsakanyue kwenye ramli, tupige ramli moja kali, tujue mwanaume wako, your future husband material, anakuja lini.
Sio mwanaume, namtaka mwanaume mwenye pesa zake mjini. Hata nikiwa na mashosti zangu na ringa
Unayemtambulisha anatambulishikika. Na basi hapo limeisha.
Ehe, so
Unamtaka mwanaume wa ndoa lakini awe sponsor material. Kula chuma hiyo. Sijawahi kushindwa na tatizo lolote. Wanifahamu uzuri?
Ya kufahamu.
Au unanifahamu Sinza?
Uzuri.
Sawa. Tia mkono wa kushoto hapo. Ya Rabbi. Mizimu ina nguvu hii jamani. Kwa nini niliacha shule mimi? Cha kufia kilingeni. Toa mkono.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.
Kwa jinsi ninavyoona hapa. Yaani wewe umezaliwa na matatizo yako, hujalogwa. Unifahamu uzuri au unanifahamu Sinza? Hujalogwa, umezaliwa na nuks, gundu. Upataji wako wa wanaume utakuwa mgumu, changamoto, changa fire. Wanaume utakaowapata wewe sio wapenzi wako, labda wewe tu wapenzi watazamaji wa Azam TV. Hutapata mpenzi muoaji hata mmoja. Huna nyota ya kuwa na mwanaume maisha yako yote. Umezaliwa na nyota ya single lady. Hutaingia kaburini peke neke, peke yako.
Oh. Sasa mganga, kama au masponsa wameshindikana, basi nitafutie tu hata mwanaume mwingine hapa. Wanauza maji ya kandolo, wanauza maskrepa, muuza maji asa, swadata.
Lamba lamba.
Mradi awe mwanaume.
Na umeshashika adabu yako eh? Na wewe kuweza. Ah, weka mkono, hatuwezi kukosa hapa. Tunapiga ramli sasa kuita AKA mwanaume yoyote. Mwanaume wa kudownload wanaitwa. Haya sasa bado lipo. Tia mkono kwenye ramli hapo. Hizi kazi zingine kwa nini tulikimbia shule? Walai nitakuja kufia kilingeni. Mizimu ina nguvu. Hapa ndakuwa tuna kufariji bure.
Ah, mganga.
Yaani huku naona ombi lako limekataliwa, no signal. Poor infrastructure. Poor network. Poor budget. Low capital. Low government support. Yaani wewe katika nyota za kutafuta wanaume na kupata mwanaume wa kukuoa hapana. Hata wauza macho machuma hutakuja kupata. Hata mme wa mwenzako hata mmoja. Wataisha tu kukutamani wanaume wa kudownload labda ndio utawapata wewe. Hauna nyota hata ya kupata mwanaume chizi. Umeumbiwa kutangatanga and die alone. Hata wanaume wa kudownload huji kuwapata.
Ah, mganga.
Umeumbwa na kuzaliwa ufe peke yako. Kwa Mkapa hatoki mtu, ndio wewe utoki kwenda kupata mwanaume yoyote yule. Sio, anielewa?
Hadi hao.
Ah, umekosa mwanaume. Hamna mwanaume hata kama chizi huji kupata mwanaume, ndio nyota inavyosema, mizimu imeleta majibu hayo hapo. Wewe ni single wana woman, single boy, single lady. Unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo hapo hamna tena plani yoyote. Hapo labda tu uende tu kasubirie kufa peke yako.
Sasa hapa nilichoona kilichobaki. Kuanzia muda huu hapa mume wangu ndio wewe.
Sasa kafiru.
Kuanzia muda huu mimi ndio my wife. Umenisikia?
Unaniambiaje? Sijawahi kwanza.
Yaani mimi ndio mke wako hapa tulipokaa.
Unajiolewesha kwangu?
Hasa sio wanaume wote wapo.
Wewe koma wewe, uniache mwanamke wa mtoto mwenzio.
Hey, wewe tulia.
We.
Tulia, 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 tulia.
Mizimu, help me. We, sijawahi kupata, usiniletee matatizo.
Wewe, nisikilize. Yaani unaona hapa, kwambie mganga wangu yani hapa nadaiwa vikoba, marejesho.
Nakupata over.
Hela ya mchezo sijalipa leo.
Walete.
Nilipotoka tu kule nikaja huku. Kwa hiyo nilipokosa kule hela nikaamua nije kwako. Kwa hiyo unatakiwa ulipe hizo hela.
Wewe shika adabu yako wewe mtoto wewe. Hapa ni Kilingeni, una haya. Uogopi hata mizimu.
Eh?
Shame on you.
Na wewe na mganga pamoja na mizimu. So umeshindwa kunitafutia sponsor, umeshindwa kunitafutia mwanaume asoko na aya.
Nenda katafute wanaume wengine. Wewe naomba utoke hapa.
Ha?
Usilete, usisababishe foleni hapa Kilingeni. Toka.
Eti fikiri, hey, naondoka. Baby, hapa nimefika bwana, usinitishe.
Hii wote kwa DJ walai. Nakufa. Lefa walete kati. Wewe toka bana wewe.
Unitaki nini?
Wewe usinitagi kwenye matatizo yako.
Ha!
Mimi mwenyewe na matatizo yangu binafsi.
Yaani mtu
Usinione nahangaika na ramli hapa usiku kucha, Kilingeni na kesha natoboa, nina matatizo yangu na majanga. Wewe tena uje ujioleweshe kwangu na uje na vikoba marejesho sijui what the nonsense.
raha ya nuksi, mtu aliyoshindwa kukuagua ndo akuweke ndani.
Ah, wewe nenda katafute mtu wa kukuagua kwa sehemu nyingine bwana.
Ndio wewe.
Mimi mwenyewe sio mganga kivile. Wewe kuna mume huko naye, ramli usiziamini sana hizi.
Basi baby, baby usipige kelele hivyo bali unaniumiza masikio.
Ondoka.
Amisu.
Kwa jina la mizimu, toka.
Amina, sitoki. Afu kingine napiga simu mashoga zangu waniletee mabegi, yaani kila kitu hapa ndo nimehamia, mi ndo wako.
Nalia. Nalia.
Acha hiyo.
Allah. Allah.